Kuna muda huwa najiuliza sana maswali mengi juu ya wanawake pamoja na wanaume. Tunaambiwa ndoa ni baraka lakini duniani kuna mambo mengi sana ambayo pia yanaweza yakakuacha mdomo wazi na ukabaki ukistaajabu na kusema ama kweli dunia ina mengi. Baada ya uchunguzi katika kesi yake aliyeweza kushtakiwa kwa kuolewa na wanaume wawili kwa wakati mmoja mwaka 1922. Bidada aliyefahamika kama Teresia Virgin mwenye umri wa miaka 24 akaweza kubainika pia kuwa alikuwa ameolewa na wanaume wengine 61 tofauti tofauti ndani ya miaka 5 na hakuwa ameweza kuachwa na mwanaume yoyote yule. Na huyu nikajiuliza sana na kumpa jina la kwamba huyu ndiye baharia wa kike. Ilikuwaje? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kufahamu mambo mengi sana kila siku, ungana nami hapa hapa nyumbani nikupe historia murwa ambazo zitakufanya siku yako iwe poa sana. Gonga cheers na mimi. Kama bado huja subscribe, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele kwenda sambamba na mimi kila siku katika historia. Hii iliweza kutokea Disemba 19 ya mwaka 1922 katika mahakama moja huko mjini Sheffield, Uingereza, ambapo mwanamke wa umri wa miaka 24 alifahamika kama Teresia Virgin alipandishwa kizimbani kujibu mashtaka ya kwa nini aolewe na mwanaume mwingine ili hali alikuwa ameolewa tayari na ndoa ya awali haikuwa imekwisha kuvunjika. Katika uchunguzi wa kesi hiyo ndipo mengine makubwa mengi yakaweza kuibuka. Ilibainika kuwa Teresia hakuwa ameolewa na wanaume wawili pekee, bali alikuwa ana ndoa na wanaume 61 ambapo hakuna aliyekuwa ameachana naye kati ya wanaume hao. Hayo yote Teresia alifanya katika kipindi cha miaka 5 tu katika miji ipatayo 50 tofauti tofauti katika nchi tatu tofauti tofauti. Aliweza kukiri mashtaka haya mbele ya mahakama. Teresia yeye alisema kuwa ilikuwa ni kama kula chipsi tu. Ilikuwa ngumu sana kuacha baada ya kula chipsi ya kwanza. Akila chipsi ya kwanza anatamani kuendelea kula tu, sio kuonja chipsi moja na kuweza kuibwaga ama kuweza kuacha. Teresia alisema kuwa alikuwa na upendo mwingi kwa wanaume na hakutaka kutoa tu mwili wake kwa sababu huo ungekuwa ni ukahaba, na ukahaba ni haramu. Hivyo alimtaka mwanaume afunge naye ndoa kwanza ndipo washiriki mapenzi. Lakini na kukumbusha kuwa hali hii sio kulala na wanaume 61 tu, bali ni kufunga ndoa na wanaume wote 61. Tena katika kipindi cha miaka 5 tu, Teresia alitumikia kifungo cha kukaa jela kwa makosa hayo. Bana we, ama kweli huyu mwanamke alikuwa na upendo. Ungekuwa ni wewe ungeweza? Duniani kuna mengi, duniani kuna maajabu. Tembea ujionee, dunia ina mengi. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku mimi nitakuwa rafiki yako kinara wa kukupa historia na makala tamu ambazo kamwe hautoacha kuenjoy. Karibu sana, mimi naitwa Bongo Star. Enjoy kuwa nasi. Tazama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.